Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni jukumu letu kuhakikisha unafahamishwa kila taarifa, kila habari, lakini pia kila jambo lolote linalohusu mastaa wako popote pale unapokuwepo nchini na nje ya mipaka ya Tanzania. Ungana nasi sambamba katika mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook kwa jina la Hatua TV, lakini pia unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujawa mwanafamilia kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha kugusa alama ya kengele ili tuweze kwenda sambamba kabisa. Swala la Khaligraph Jones pamoja na Bongo Hip Hop limekuwa kubwa sana na hii sasa nimekuwa ni vita ya taifa na mtu mmoja, kwa sababu si wana hip hop peke yao walioingia vitani katika kupambana na Khaligraph, bali ni wasanii wengine mpaka wasingeli wamempa kichambo bwana Khaligraph Jones na kufanya vita kuwa ya tofauti kabisa na kuwa kubwa zaidi, huku wengine wakiitafsiri kwamba hii ni vita ya kitaifa dhidi ya Khaligraph Jones. Ni kama ameidharau Tanzania kwa ujumla, kwa sababu alisema wa TZ hawajui kudrip, kwa maana ya kwamba hawajui kupendeza, hawajui kuvaa. Sasa baada ya kauli hiyo ya Khaligraph ambayo alizungumza, watu kibao waliingia studio na kumjibu, lakini pia kuna ile angalizo ambayo alisema kama kuna mtu yeyote anabisha kwamba anaweza kamfikia yeye ama kashindana na yeye, basi aingie studio arekodi. Watu wengi wakaingia. Mmoja hapo ni Lukamba bwana, ambaye tunafahamu kwamba yeye nyimbo zake tangu ameweza kutoa anagonga mapiano kupita kawaida, na alikuwa ni photographer pamoja na videographer wa Diamond Platnumz. Baadaye akaachana na Diamond Platnumz na kuanza kufanya muziki. So siku hizi anatambulika pia kama videographer na ni mwanamuziki vile vile, anafanya muziki. Sasa Khaligraph Jones alimuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema hivi, eti haka kafala nako kalitoa diss track, akaweka alama ya kucheka. Akasema haka ndio kalinipiga picha Sound City na Mondi, alafu kakakataa kutuma mpaka nimlipe. Kwa hizi ni kashfa ambazo Khaligraph Jones anazitoa kuhusu bwana Lukamba kwamba aliweka wazi kwamba kuna siku ambayo huyu bwana Lukamba alimpiga picha Khaligraph Jones akiwa na Diamond Platnumz na hakumlipa pesa, I mean hakumpa picha yake kila alipozihitaji, alisema hawezi kumpatia mpaka atakapomlipa. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli watu wengi tulikuwa tuvifahamu na tumefahamishwa na Khaligraph Jones baada ya kuchanwa ama baada ya kufikia kiwango cha bwana Khaligraph kusemwa ama kuchanwa na watu wengi sana mpaka pale ye mwenyewe Lukamba alipomchana Khaligraph ndo tumekuja kuijua siri hii. Sasa Lukamba baada ya kuliona hilo bwana, na yeye mwenyewe hakuwa na iana bwana, akaenda kumjibu. Tunamfahamu ni jamaa ambaye anapenda vita kweli kweli, na ukitaja baadhi ya wasanii ama tuseme watu wenye umaarufu Tanzania ambao wanapenda vita ni huyu Lukamba. Aliwahi kuvutana na Mange Kimambi mpaka na yeye akajipa jina la kaka wa taifa na akawa na account tofauti tofauti, walitukanana kupita kawaida. So ni mtu ambaye huwa ashindwi vita na hatakagi kushindwa kabisa. Sasa akaja kupitia Insta story yake akamjibu, I mean kupitia Instagram account yake akamjibu Khaligraph Jones kwa kuweka video hii ambayo inamuonyesha yeye mwenyewe akiwa ndani ya gari yake na anazungumza maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine ni kama kumjibu Khaligraph. Hebu msikie kwanza bwana Lukamba hapa, alafu tutarejea.
Bonge, sikiza nikwambie brother Bonge. Labda nikwambie kitu cha hakuna vitu vya bure huku Tanzania. Tanzania sisi ni wafanya biashara, tunafanya biashara, ni tunafanya maisha. Umeelewa brother Bonge? Alicia Keys mwenyewe alinilipa dola 10,000 na ilikuwa ni clip ya dakika 2 session studio. Kalipia, shahidi Simba aseme ukweli. Haya, ikaja wewe makubaliano, picha moja nikulipe dola elfu, dola buku unilipe. Hasa hapo mimi tatizo ni nini? Na picha zilikuwa tano. Kwa hiyo kama dola 5,000 tu, ambayo ni hela ya kawaida sana kwa wasanii. Umeelewa? Okay, sawa, imekuwa tatizo. Sisi tunafanya biashara, alafu lazima ujue kitu kimoja. Mimi ni the most expensive videographer, photographer East Africa na Afrika kwa ujumla. Umenielewa? Photographer star, photographer mwenyewe wafuasi wengi, photographer anaishi maisha makubwa expensive, alafu nikufanyie kazi bure. How? Hii ni professional yangu kama wewe professional yako. So wewe unafanya biashara yako na mimi nafanya biashara yangu. So watu wanao kuna kasumba, watu wanapenda kuona maphotographer ni wa kutoa picha, kutoa picha, toa hela. Toa hela. Yaani toa hela, hakuna mtu anayefanya kazi za bure. Ile ni taaluma yangu, ni skills, ni ujuzi wangu. Ndio maana wewe haukuwa nao, nikawa nao mimi. So I'm so sorry guys, I'm so sorry, I'm doing the business. So ukitaka biashara na mimi, njoo kwenye biashara, tufanye biashara, tukae chini. Mtu ambaye anaweza nikafanya kazi for free ni rais peke yake, hakuna mtu mwingine. Rais peke yake ndo anataka ni akaniambia hata saa 8 za usiku na asiulize hela, nisiulize chochote. Thank you.
Yes. Ni Lukamba huyo bwana, akatoa ya moyoni, kazungumza ya kwake. Na anasema yeye ndiye expensive photographer hapa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Watu wengi wamepita kwenye comment na wamemsifia vile vile, wengine wamepingana naye. Kwa mfano huyu anajiita Simba Morogoro alisema, sasa kaka, posti iliyopita si umesema kuwa wewe hujaomba pesa? Huyu ndo Lukawize sasa. Anasema tofauti ya kuomba na kudai lazima ujue, akaweka alama kucheka. Lakini wengine wanasema kwa hiyo umekili hela uliomba, mbona mwanzo ulikanusha kwamba hukuomba hela? Umeona? Mwingine anasema mwambie huyo kibonge bwegebwege. Mwingine akasemeje, kwa hiyo ulimuomba pesa, si ndio? Mwingine akasema wewe si ulisema hukuomba wala hukuchaji kitu chochote. Lukamba bwana, hebu rudia kusema kitu ambacho ulikisema. Mwingine anasema kwa hiyo picha zangu zote sipati tena kaka, au sio? Kisa cha bure. Mwingine anasema ni bonge moja la mtu, sio bonge tu. Si ndio? So ni vitu vingi ambavyo vimezungumzwa kwenye ulimwengu wa comment. Na hii inatokana na namna ambavyo bwana Lukamba mwanzoni, tatizo bwana Lukamba naye anaongea sana. Alijifunga mwenyewe kwamba aliwahi kumpiga picha Khaligraph Jones na wala hakudai chochote. You see, kwamba alimpiga picha Khaligraph Jones lakini pia hakumuomba chochote. Hakuomba pesa, hakuomba issue ya namna yoyote ile. Lakini leo tena anatugeuzia kibao tena, anatuambia kwamba hakumpa picha zake kwa sababu alikataa kutoa hela na alitakiwa kumdai hela kwamba picha moja dola 1000. Wow. Moja dola 1000, picha moja zaidi ya milioni 2 rafiki yangu. Lukamba alikuwa anaihitaji. So ni moja kati ya kitu ambacho anasema yeye kwa wasanii ni kitu kidogo sana, na kwa picha ambazo alikuwa amezipiga zilikuwa ni picha 5, kwa hiyo alikuwa anataka ampe kama dola 5,000 hivi. Na akatolea mfano kwamba alishawahi kumpiga mpaka Alicia Keys ambaye pia alikuwa ni studio session akiwa na Diamond Platnumz na alimlipa dola 10,000. So anasema ni wazi kabisa kwamba yeye ile kazi kwake ni by profession, kasomea, na anasema hawezi kutoa ujuzi wake bure bure, labda mtu pekee ambaye anaweza akampiga picha ya bure ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania peke yake, lakini wengine anasema hawezi akapiga picha ya bure hata iweje. Una maoni gani juu ya hiki ambacho bwana Lukawize amekizungumza ama bwana Lukamba amekizungumzia? Acha comment hapo, usisahau kusubscribe, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere. Lakini pia usisahau kutaga ama kuwajulisha ndugu jamaa na rafiki kwamba updates zote za mtaani, updates zote za mjini, kila kinachoendelea tunakupatia hapa hapa Hatua TV, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale.